أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب، من يعمل سوءا يجز به ولا يجد من دون الله وليا ولا نصيرا. صدق الله العلي العظيم. Tulizungumza katika darsa ya jana kwamba wakati tunapozisoma hizi kanuni za kijamii zilizoelezwa katika Qur'ani, maulamai wanena wamepata kwamba kanuni hizi ziko na sifa tatu za kimsingi ambazo zinataka zifahamike. Sifa ya kwanza nilizungumza jana, walisema ni rabbaniyatuha, na nikanena maana ya rabbania. Neno rabbania limetokamana na neno rabbu, ni kwamba hizi kanuni za kijamii katika utendakazi wake ni lazima saa zote tuziangalie kwamba zatenda kazi kutendeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukanena hapa ndipo kunapotofautiana baina ya mwanajamii wa Kiislamu na mwanajamii wa kilimwengu. Mwanajamii wa kilimwengu aziangalia kanuni kwamba zozo ndio Mungu. Mwanajamii wa Kiislamu aziangalia hizi kanuni za kijamii kwamba ni tumwa wa Mungu, ni zombo ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka kupitia kutaka kwake na nguvu zake ndio zafanya kazi. Na ndio utaona kila zikitajwa mara nyingi zategemezwa kwa Mwenyezi Mungu. Nikawatajia walan tajida lisunnatillah, walan tajida lisunnatillah tabdila, walan tajida lisunnatillahi tahwila, kalimatu rabbika. Utaona kila zikitajwa mara nyingi zanasibishwa kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Haya mambo niliyazungumza kwa urefu yani. Leo nataka kumaliza sifa ya pili na ya tatu. Tukizisoma aya za Qur'ani twapata katika sifa ya tatu inaosifika hizi kanuni za kijamii ni masala ya ikhtiyaru linsani wa iradatihi. Hizi kanuni pamoja na kwamba zina utendakazi wake, lakini haziko juu ya maamuzi ya nani? Ya binadamu, kama vile haziko juu ya maamuzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili kukimbia fikra zilizoko magharibi, especially kama fikra za kikomunisti, kwamba mwanadamu hana uwezo wa kustopisha mwenendo wa kijamii na kubadilisha. Yaani tukikubali kwamba sisi hatuna uamuzi, kanuni za kijamii ndio za tuhukumu moja kwa moja, twajipokonya nafasi ya kuleta mageuzi katika jamii. Tunao uamuzi, Lakini pia tukinena tuna uamuzi, napenda muwe na tabia ya kubalance katika hizi zitu. Haimaanishi kuzikiuka kanuni za kijamii. Tukua mfano jamani, kwa mfano muhimu sasa hivi kwa kwetu utafahamika vizuri. Bahari, upepo, jahazi na huza uko ndani ya chombo. Bahari ni jamii, ndio ile fil ardh, inni jailun fil ardhi khalifa. Kiungo cha kwanza le mujtama ni ile bahari. Nahuza ataka kuleta kitu kupitia ile bahari, ataka kuondoka hapa Amu kwenda paka pale Manda mathala, au paka Mtangawanda mathala. Hawezi kwenda Mtangawanda, lazima akubali kuzitumia kanuni za bahari. Moya katika kanuni ya bahari ni kitu kikiundwa kwa sampuli fulani, sawa iwe ni kwa mbao ama ni kwa chuma, hakizami kwenye maji. Yale maji ya bahari uyaona yana kanuni. Kitu kikiwa namna kadhaa hakizami, na kitu kile kile chaweza kuwa namna kadhaa kitafanya nini? Kitazama. Mfano leo waweza kukitukua kipande cha chuma kama hiki hapo, shilingi 5, itupe pale kwenye maji, itafanya nini? Itazama. Lakini waweza kuliona lile feri lina tani kushinda kile kishilingi mara kadhaa, likiwekwa ndani ya yale maji alifanya nini? Halizama. Ni nini? Kuna wataalamu wamesoma, kuna kanuni waziita kanunu thiqli wal khifa, kanuni za uzito na wepesi katika mai na kiliyoko yula mai. Kimoja kikizidi mwenzake kitazama. Ukaliona lile boti likiundwa namna fulani halizami, hata kama limetengenezwa kwa chuma. Zile ni kanuni za bahari. Kwa hivyo huwezi kusikilia kusafiri katika bahari ukitokubali kuzitumia kanuni hizi. Isitoshe, umelitengeza jahazi, umelitia pale pwani, litakwenda kama hakuna upepo? Kama mimi sizungumzi masala ya mashine, ukilipeka kwenye mashine tutazungumza kanuni za kimakaniki, sio? Mimi nataka tuzungumze kanuni za maumbile tu. Halitokwenda mpaka kuwe na upepo, na upepo uko aina nyingi, wenyewe wanauza huyu. Si kila siku huvuma upepo ule ule. Kuna upepo wa matlai, sio kuna upepo wa nini, zote wataka safari ya kuzitumia. Upepo uko, jahazi liko, tanga linao, chombo kitasikilia mtangawanda? Hakisikii mpaka na uamuzi wako kama nahuza. Huo umeamua kuinuka asubuhi kuingia ndani ya kile chombo, kukata demani na kuteremsha na kupandisha tanga na kukisafirisha na kuzitumia kanuni za nini? Za kijamii. Sijui tuelewana vizuri sana. Kwa hivyo kanuni peke yake zinahukumu bahari, hazikipeki chombo bila ya uamuzi wa nani? Wanahuza. Na uamuzi wanahuza na mabaharia peke yake hawakipeki chombo bila ya kanuni zilizoko kwenye nini? Kwenye bahari. Yaani kwa maana leo mwete nahuza hodari katika huu ulimwengu na mabaharia wake waweke pale pwani bila ya jahazi, bila ya tanga, bila ya upepo, bila ya kitu, waambie sikiliani mtangawanda, hawasikilii na ujuzi wao wote. Na hapa ndipo ninapotaka kutilia mkazo sisi, historia na jamii yapekeshwa na kanuni za kijamii, lakini kanuni hizi za kijamii haziko juu ya maamuzi na uhuru na nani wa nani wa mwanadamu. Itabakia hatua ya mwisho utendakazi wa hizi kanuni ni Mungu. Mungu ametenda kazi kupitia hizi kanuni. Hatua ya mwisho ni uamuzi wako wewe mwanadamu kuzitumia hizi kanuni. Ukizitumia zitakupeka, ukiziangalia zitakupita mbele ya mato, wengine watazitumia, wewe utakwenda.
Na hapa ndipo utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akija akizungumza mabadiliko ya kijamii mazuri ama mabaya, ayaregesha kwenye uamuzi wa mwanadamu, pamoja na kwamba huko amekubali kuna kanuni. Nitawasomea aya karibu 4 katika Qur'an, utaona katika mazuri, katika maendeleo ni maamuzi ya mwanadamu, na katika maporomoko pia ni maamuzi ya nani? Ya mwanadamu. Tuangalie aya mbili zinaotuonesha matatizo na mbili zinaotuonesha maendeleo. Moja, Mwenyezi Mungu atuambia, tuisoma kila siku hii aya, dhahara alfasadu fil barri wal bahr, ufisadi umeenea baharini na barani, yani corruption. Na corruption kwa maana kila maana, si corruption peke yake utakuja percent. Ufisadi kila aina leo umeenea. Ehe, matokeo haya ya kudhihiri ufisadi yamesababishwa na nini? Bima kasabat aidi nas. Mwenyezi Mungu atuambia hii corruption mnayoiona ni matokeo ya maamuzi yenu, ni taguo lenu, ni taguo lenu. Yataka kutufahamisha sisi, yani kama wanavyotuambia wanazuoni au al-Allama Sayyid Muhammad Baqir Sad, ta'kidu dauri al-insani fi al-mujtama, ni kutilia mkazo kwamba role kubwa ya katika jamii ya mabadiliko mazuri au mabaya, role kubwa ya nani? Mwanadamu. Mfano wa kwanza. Mfano wa pili katika kuonesha pia maporomoko. Hii ni kuonesha upande mbaya, tumekwenda kwenye ufisadi. Mwenyezi Mungu anasema watilkal qura, watilkal qura. Na nimewambia katika neno jamii Qur'ani moja inatumika neno qarya, sio? Watilkal qura ahlaknahum lamma dhalamu, na hizo zitongoji tuliziangamiza. Kwa nini ya Allah? Lamma dhalamu, walipodhulumu. Nani aliyedhulumu? Mwanadamu. Kwa hivyo maangamivu yalisababishwa na nani? Na mwanadamu. Daurul insan. Wa tilka alqura ahlaknahum lamma dhalamu waja'alna limahlikihim maw'ida. Subhanallah. Mwenyezi Mungu hapa ameongeza kuliko kile cha kwanza. Hapa ametuonesha kuna dauri la mwanadamu, kuna na dauri la kanuni za kijamii. Mwanzo amekwambia zitongoji tuliziangamiza. Kwa nini tuliziangamiza? Sababu nini? Ni dhulmi ya mwanadamu. Lakini maangamivu yao yalikuwa kutoka kwako moja kwa moja ya Allah, kupitia kanuni za kijamii, na ndio tukawahuzipa wakati kile jamii na wakati wake mpaka kanuni zifanye kazi. Usiulize mbona Amerika haianguki. Huko jamani nini? Utasikia watu kwambia sura wanaodhulumu hawa lini hiyo siku? Mwenyezi Mungu asema mpaka kanuni ifanye kazi. Ni kama mtu waliyadhu billah amekula kitu cha kumdhuru mpaka system idigest kiende mpaka kisikilie wakati wa kudhuru ndio ataanza kuhara. Huwezi kumharisha hapo kwa hapo. Upo vizuri sana. Kanuni ya kibiology inahukumu huu mwanadamu ni kwamba ukila kitu hiki kwa saizi fulani, kwa dozi fulani, kitatembea, kitahitaji masaa 24 ama kitahitaji masaa 36 ndio kitaanza kudhihirisha athari zake. Kanuni za kijamii pia zataka kufanya nini? Wakati wake. Lakini ukifika, ndugu zangu, la yastakhiruna saa wala yastaqdimun. Wakati saa imegonga sasa, dap, kanuni ya kijamii imeamua kukuwekea ngazi ya kushuka. Subhanallah, breki zote utakazokuwa nazo hazishiki tena. Na nitakuja kuwaonesha mifano. Wakati Mwenyezi Mungu watu walikuwa humtesa Nabii Allah Luti, humtesa sijui Nabii Allah nani, watu waumini huomba dua, wazulzilu wa mata nasrullah, ya Mungu tatuokoa lini? Ambiwa sabran shekhe, itakuja wakati. Lakini kilipokuja sasa, amepoa Israeli hiyo tenda kwa lugha za kieo, ama amepoa Israfili hiyo tenda kwamba kuna kitongoji chataka kuangamizwa pale Buriani msikitini, nyote msome na bahari, haisimami tena.
Haisimami tena, kwa sababu kanuni ya kijamii ikishakugonga tap, sasa yataka kuadhibu, huwezi tena kuistopisha. Waweza ukateza nayo ukaona bado, uifanyia utakalo hakui lolote, uifanyia utakalo hakui lolote, lakini ikija ikitana huwezi kuirudisha. Na ndio utakuta wote waliojaribu kustopisha adhabu wakati wa kanuni imeanza kufanya kazi walishindwa. Tuwa Firauni. Firauni alipoiona sasa bahari yaja, nani alopiga hisabu wakati ule kwamba ule Firauni aweza kupotea katika huu ulimwengu na watu wakaishi bila ya adhabu za Firauni? Nani alofikiria mambo kama hayo? Wakinena, wakichoka, wakiomba, wakichoka. Lakini ulipofika wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani ulipofika wa kanuni sasa ataka kufanya kazi, huwezi tena kusimamisha. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia, watilka alqura ahlaknahum, hizo zitongoji tuliziangamiza. Alochangia dauri la maangamivu haya nani? Lamma dhalamu, ni wanadamu walipodhulumu, lakini adhabu haikuja ovyo. Wakana waja'alna limahlikihim maw'ida, yalikuwa yana mauidi yake, kila kitu huenda kwa saa yake. Sasa hizi aya mbili zatuonesha fasadi na halaki. Fasadul mujtama, kufisidika jamii, kuangamia kwa jamii, dauri kubwa la nani? La mwanadamu. Ndio wanaosababisha kanuni za kijamii zikampanish kwa dhulma na kwa mengineyo. Tuangalie mazuri sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, walau anna ahla alqura, sio hiyo hiyo, wala watilkal qura ahlaknahum. Sasa izungue aya na walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Kwa hivyo kufunguka baraka za mbingu na ardhi, yani ufanisi wa kijamii wa anga na wa ardhi, wa makulima, wa uchumi, wa hali ya hewa, mpaka wa joto kuzidi, zote hizi zarudi kwa wanadamu, zote. Uharibu, uchefuzi wa nini? Wa anga. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau, lau walikuwa wana imani na wana takwa, wakaishi kwa misingi ya imani katika jamii zao na kwa misingi ya takwa, automatic ingelikuja nini? Barakati minas samai wal ardh, automatic. Hapa ndipo nataka kuwatanabahisha kitu kimoja. Dua ya zitendo yaleta matunda zaidi kuliko dua ya mdomo. Leo mtu anayeketi kwa mdomo akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma rzuqni rizqan halala tayyiban, niruzuku mimi riziki, ametamka hili neno, sineni ni makosa. Na mwingine akawa hii Allahumma rzuqni rizqan halalan huifanya kizitendo, upi atapata? Yaani uko pwani pale ungojea magunia ya mtea angate apate hiyo rizqan halal, ile tayari dua, kwa sababu maana ya dua moja ni kuzifuata kanuni zinazokufikisha kwenye yale matokeo. Na ndio utampata Imam Sadiq, nimewaambia si kitabu katika khutba ya Juma, ana hadithi maarufu anena, watu watatu Mwenyezi Mungu hatakabali dua zao. Akaulizwa nani? Akanena mtu anaomuomba Mwenyezi Mungu amruzuku na uketizie nyumbani. Wafahamu nini kwenye maneno haya? Kwamba ukitaka riziki, chombo cha kupatia riziki ni nini? Ni kazi, ndio dua. Ukitaka shifa, chombo cha kupata shifa ni nini? Mkula dawa, sio? Ndio dua. Ndipo pale Mwenyezi Mungu anena tadawu ibadallah fa inna Allah lam yadha da'an illa wada'a lahu dawa. Fanyani dawa. Mungu, Mtume atuambia fanyeni dawa. Mungu hakuweka maradhi isipokuwa ameweka na dawa yake. Nenda ukale dawa.
Kisha namuomba Mwenyezi Mungu aijalie ile dawa ifanye nini? Ikutibu. Nenda kafanye kazi, umuombe Mwenyezi Mungu ajalie ile kazi ikufungulie milango ya nini? Ya kheri. Sasa sisi nimewahi kutoa khutba mimi kitambo hapa kama miaka miwili katika Lamu County, hasa nataka kuambia maneno haya. Uhaba wa mvua unaokuja mfano. Je, tutaliondosha tatizo hili peke yake kwa kuswali swalatul istisqai dhaifu? Je, tutaliondosha tatizo hili peke yake kwa kueta duaul istisqai siku za juma? Naam, mimi sipingi, mtaka mnifahamu vizuri sana na msitoke na concept za makosa. Dua tumeambiwa tusome, lakini tunataka tuzisome ni dua kiulimi na kizitendo. Mfano, mimi naomba zitu kama hizi, kama kuna organization, kuna vijana wazitukue hizi fikra wazifanyie kazi. Culture ya kumeza miti kwetu hakuna kabisa. Culture ya kumeza miti, culture ya kukata miti iko, kukatwa tu, hakuna kumeza. Si hapa kwetu. Sasa yao wewe waweza kunambia, sitaki kupinga, ni ukuaji wa jamii, hatuna budi nao, lakini hatuna alternative. Ni shamba ngapi zilikuwa zimea mimea zimebidi zibadilishwe ziwe ni majumba? Shamba ngapi sasa hivi? Na ni minazi mingapi na miembe mingapi na mikuneni mingapi na mikunazi mingapi? Endelea sasa mpaka mwisho, ilikuweko katika ile maeneo imekatwa. Hapa tu mimi nawaambia, ule usita wa pwani kama mwakumbuka, ulikuwa una mikuneni mingapi na miti mingapi? Akumbukao kama mimi kwa umri wangu tulipokuwa vijana, ajaribu kuhesabu, kisha aiulize miti ile iko wapi. Hono mwitu ungiwao hoko kwa wazimu wa ardhi umezowashika watu wa kutoka wande Lamu County, wa kutoka Yuna mpaka Wandani, hono mwiti hulimwa tu, mwitu ukatwa tu. Ndio mimi siku moja nilipowaambia water catchment peke yake haiko Shela. Water catchment ya Lamu iko katika ile Boni Forest na mpaka kuja huku kwenye hizo zitakao kujengwa ma lab sets sijui na nini. Ile ndio water catchment kubwa kushinda hii iliyoko hapa Shela. Na wayu wao elimu hizi kunishinda mimi watayafahamu zaidi haya maneno ninayo. Si mapipa kwamba malaika henda kuteka wakakatawanya mvua. Mvua ni chako mwenyewe, hurudishiwa mwenyewe. Ni chako, hurudishiwa mwenyewe. Si huo evaporate. Na miti ina dori gani katika kuunda mazingira hayo mpaka ukapata? Ukitotengeneza utaipata wapi mvua? Sisi wazungu tushinda hapo jamanini. Sisi wazungu wamemuelewa huu Mungu kwamba ametuambia msie kwangu moja kwa moja, pitiani kwenye kanuni za kisayansi kwenye nini. Wao wamekwenda kisha wamemkanusha Mungu, lakini zile kanuni zitumie. Sisi tumemkubali Mungu, kanuni hatuzitumii. Sasa tukua ni mfano wa watu wawili. Mtu wa kuliwa ametengeza kisu. Ametengeza nini? Kisu. Akanena hiki kisu mkikitumia kitakata. Kisu cha nani? Alokitengeza nani? Ni A. Mimi nikaya nikanena naamini kwamba A ametengeza nini? Kisu. Lakini situndi kisu kukatia kondoo. Tupo? Akaya mwingine akanena mimi siamini kwamba A ametengeza kisu, lakini hukitumia kisu kitakata ama hakikati. Maona tofauti yetu na wazungu. Wewe wanena mimi nakubali sayansi imeundwa na Mungu hii ni bwana. Sawa, imeundwa na Mungu, itumiao wewe ama wazungu? Wazungu. Sayansi Mungu ameitengeneza, utendakazi wake haitaki la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Utendakazi wa pepo akhira ndio wataka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Jiwe hili kipija limeumbwa kimaumbile liumize, lipasue. Sawa ya wapijao hunena la ilaha illa Allah au haneni la ilaha illa Allah. Tupo vizuri sana. Kisu kimetengenezwa, ukipitisha kwenye kitu kitafanya nini?
Kitakata. Sawa wewe upitishao wakubali kuna Mungu ama hukubali kuna Mungu, kisu kitafanya nini? Kitakata. Sasa sisi tumekubali kuamini kisu ukata, lakini hatusikii kukatia. Wale waamini kisu hakikuumbwa na lakini ukifanya nini? At the end atafika kwenye result ni nani? Ni yeye, si sisi. Hapa tu pataka papigwe msasa hapa. Tukipiga msasa hapa tutatatua matatizo mengi sana. Mzungu ameamini keep time. Organize mambo yako. Weka goals zako. Yeye haamini Mwenyezi Mungu yeye. Hayui kama kuna Mungu. Lakini kulingana na kanuni ya kijamii, mtu anayetunga wakati wake, anayepanga mambo yake, anayejua malengo yake, atafaulu katika maisha. Mtu anayemwamini Mungu husoma Suratul Baqara kwa moyo, lakini akitoka nyumbani hayui na wapi, atapotea. Na ipate Suratul Baqara kinyume nyume, haikuongozi ndia kutoka mpaka Shela. Kuongoza ndia kutoka mpaka Shela ni kuijua ndia Shela, si kuijua Suratul Baqara. Ndia ya Shela ile ukaiua kwenda kama mimi sasa yao mpeze kijana kwenda Matondoni, sijui ukienda maboma yamezotiwa utapotea tu kwa maguu. Ile ndia tulikuwa tukipita sisi zamani wakati wa kwenda kama ni kwenda kutezwa bodi, kama kumejepwa punda kwenda kuteusha, sio? Zile kwa ndia maarufu. Yeo tukue mtu ala nyaka 6 7 8 hai wata Matondoni Taifu kusposu kana kila siku tukifanya mazoezi. Hapo na hiyo nafikiri sasa yao tukivuka hapo tutapotea. Alhamdulillah, naweza kufasiri aya zote za Qur'ani lakini sposi hufiki shekhe. Wala haitegemei tafsiri al-Qur'ani pale pale, hutegemea kuziua ndia za wapi za sports. Hapa nataka tutofautishe sana, si kila jambo kwenye jamii huya kutatuliwa kwenye dua na kwenye swala na kwenye itikafu. Kuna mambo yatatuliwa kwa mipango yake, na ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi hadithi sisi uziimba tu, upenda zile hadithi za kuswali salatul layl, hizi hadithi za kupanga maisha uziwapa. Ile hadithi tukisomeshwa kutoka chumba cha kwanza madrasa, unene idha aradta an taf'ala amran, sio mimi mpaka leo nimehifadhi kutoka madrasa, sio yani idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu fa in kana khairan wa in kana sharran. Hala tuifasirini kikwetu, ukitaka kufanya jambo zingatia mwisho wake. Ikiwa mwisho ni mzuri endelea, ikiwa mwisho ni mbaya usiendelee. Hii ndio maana ya kuplan. Utajuaje mwisho ikiwa huna calculation? Hiyo khaira utajua kwa kupiga istikhara. Si istikhara. Mfano wewe unataka kufungua duka sasa ya mahali, utajuaje duka litafaulu ama litafeli? Si lazima ufanye research, si lazima ujue population ya hapa, bidhaa zinanunuliwa zaidi, matakwa ya watu nini. Hizo ndio hiyo nidhamu, ndio hayo mambo ya wazungu tushindao. Ama Mtume kunena idha aradta an taf'ala amran faqra surat al-Baqara. Amenena yao, amenena siku ya kwanza ile dukani mwete mtu asome suratu Yasini, zitu zitatoka. Amenena hivyo Mtume. Mimi namfasiri Mtume jamani, kwa wewe una dini yako nataka itoe yako. Idha aradta an taf'ala amran, hakunena faqra suratu Yasin wala hakunena fatbukhul pilau, kwamba siku ile utapika pilau utakuwa watu wasome Mayasini wale pilau duka litafaulu inshallah. Fatadabbar aqibatahu, angal focus. Aqiba ni mwisho wa jambo wa mbali, after 10 years. Focusing, vision zote zinaingia hapo, na hizo zote ni za mipango. Fa in kana khairan famdhi. Hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, inni la akhafu alaykumul faqr, mimi umati wangu siwaogopei umaskini kabisa.
Ala Muhammadin wa ali.
Hakuna sababu moja kwa umati wangu kuwa maskini. Inni la akhafu alaykumul faqr walakin akhafu alaykum su'a tadbir, mimi nawaogopea mipango miovu.
Very clean. Haitaki profesa wala mwana idara wala nini. Wazi ya kwambia matatizo mulonao, ufukara mulonao, umaskini mulonao ni ukosefu wa mipango. Kwa hivyo ukosefu wa mipango hutibiwa kwa nini? Kwa mipango. Hautibiwi kwa kuzunguliwa. Hili lazima tuwe wazi. Wekeni mipango, pangani nyakati zenu, pangani mali yenu, pangani matumizi yenu, pangani dakhili yenu na khariji yenu zalingana ama hazilingani. Leo wewe wafanya kazi, dakhili yako ni shilingi 10,000, wewe dakhili yako ni shilingi 15,000 kwa mwezi, wewe dakhili yako ni shilingi 20,000. Je, wewe wastahiki kutumia pesa hizi kwa mwezi? Wengi katika sisi khariji yetu ni double kuliko, ikiwa si triple. Akiba iko wapi? Mipango iko wapi? Mimi lazima leo nile nyama, ama mimi katika wale watu kila siku moja nyama, siku moja nataka nile kikavu. Huyu ni Muislamu wote. Wala usijali watu kukwambia na sasa uwaekea nani nawe zitakuwa kuliwa magoma hizo. Hizo ndio kupotezana hizo. Naam, mimi sineni uwe bakhili ha? Aya imekwambia yeye wala taghlul yadaka, sio? Usifunge mikono yako kwenye kondo ile Waswahili kwambia cha huku hakendi huku, walakin la tabsutha kullal, na usiufungue shekhe hivyo wote. Balance. Aya ya Mwenyezi Mungu yakwambia usifunge mpaka tukuhakamue kutoa shilingi shekhe, utakuitoa. Lakini na pia usifanye nini? Usifungue ikawa idara ufanye nini? Kutoka. Balance. Weka akiba, jipange maisha yako. Waweza angalia, waweza kuwa ni mtu pato lako ni toto, ukafanya mambo katika haya maisha kushinda watu ambao mapato yao ni nini? Ni makubwa. Kuna watu mameneja katika mabenki hayamiliki nyumba ya kuketi mpaka leo. Kuna na mtu ni hamadi amejenga nyumba yake Kashmir. Msipime zipimo namna hiyo. Kuna mtu leo ni hamadi cha kupata 100 100 kwa siku na 200 200 kwa siku, lakini ana nini? Hata kama ni ya kukandika kwa nini? Kwa uongo, lakini ana kiwanda hata kama ni cha kukodisha, na pengine pato lake kwa mwezi huyu halizidi shilingi 10,000 15,000. Waweza kumpata na mtu alipwa 300,000, 400,000 mpaka nusu milioni, na maisha yake amalizikia kuishi katika nyumba za kupangisha. Ni nini tofauti hapo? Mipango. Ndio Mtume akatwambia, inni la akhafu alaykum alfaqr walakin akhafu alaykum su'a tadbir wa an law istaqamu. Aya nyingine inayotuonesha kwamba mazuri katika jamii husababishwa na mwanadamu. Nikwambia, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim. Aya nyingine inatuambia, wa an law istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa. Lau wangelingana, wangekuwa na msimamo thabiti, wakatembea sawa sawa kwenye ile siratan mustaqima aliyotaka Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema tungeliwanyeshea mvua matone makubwa makubwa. Kwa maana Mwenyezi Mungu arudisha mafanikio ya jamii mazuri, maporomoko ya jamii mabaya, yote yarudi kwenye maamuzi ya nani? Ya mwanadamu. Na aya moja ya mwisho yafunga zote sasa, haiangalii mema wala mazuri. Mwenyezi Mungu asema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hakuna mabadiliko yoyote yatawapata qaumu. Qaumu pia niliwaambia ni katika neno lilotumika kwenye Qur'ani kama jamii, sio? Inna Allaha la yughayyiru ma biqaum, hakuwezi kuja mabadiliko kwenye jamii hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka watu mmoya mmoya katika ile jamii waamue wao kubadilika. Kwa hivyo maamuzi ya mabadiliko Mwenyezi Mungu ayaregesha kwa nani?
Kwa binadamu. Na hichi ndicho ninachokitaka kwamba kanuni za kijamii hazifanyi kazi kumkiuka mwanadamu, zafanya kazi kupitia maamuzi ya nani? Ya mwanadamu. Nukta ya mwisho katika hizi sifa tatu, ukizisoma aya pia zatuambia kanuni za kijamii ni kanuni za Mwenyezi Mungu. Kanuni za kijamii ni kanuni hazikiuki maamuzi ya nani? Ya mwanadamu. Kanuni za kijamii haziwati, hazivui, hazikwepi. Na hili kwa maneno ya Kiarabu ndio wengine hili wameifanya moya, wengine wameigawanya gawanya, wametumia neno al-ittirad, athabat, al-umum, ash-shumul, al-waqi'iyya. Hakuna moto tukua kanuni ya kimaumbile kabla sijaja kwenye kanuni ya kijamii. Moto wa Amu huchoma, hauchomi? Huchoma. Moto wa Mombasa huchoma. Moto wa Amerika huchoma. Moto wa Arabuni, au kuna moto mahala hauchomi? Hivyo ndivyo ilivyo kanuni ya kijamii. Haitofautishi wewe ni Mswahili au wewe ni Mwarabu au wewe ni Mzungu au wewe ni Mwamu au wewe sijui ni kadhaa. Kanuni ya kijamii yatenda kazi yake kwa mujibu atakao kuitumia, bila ya kujali rangi yako, bila ya kujali imani yako, bila ya kujali jiografia yako, bila ya kujali taifa lako, kabila lako, lugha yako. Haina. Aitumiao yafanya kazi. Ndio maana waqi. Mbodhi, mulhid, amkanushao Mungu, waliyadhu billah, amtukanao Mungu, akiinuka kuitumia kanuni ya kijamii yafanya nini? Yamtumikia. Hii ndio maana al-ittiradu wathabatu walwaqi'iyya. Mathalan, umma wowote utakapokushikana wakapendana wakawa wamoja katika malengo yao, watafaulu, wawe mabodhi, wawe Mayahudi, wawe Makristo, wawe Waislamu, wawe Malahi. Na umma ambao haupendani, wapekeshwa kwa hasad na chuki, hauna malengo mamoja, hauwezi kutoboa. Uswali swala leili wote kwa wote msikitini, wote waweta dua, hauendi mahali. Hii ni kanuni ya kijamii, hairukiki, huwezi kuicross, haina shortcut. Wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu wala tanaza'u fatafshalu. Mwenyezi Mungu akwambia, mkiteta, mkigombana, mkitengana, mkiunda mikao, fashal, failure, hakuna ndia kwa ni mtakavyokuwa. La yubali, kanuni ya kijamii haiangalii nyinyi katika mvao hagali, nyinyi katika mvao majoho, nyinyi katika mvao zitambi, nyinyi katika mvao suti, la yubali. Almuhimu, kanuni ya kijamii yakwambia nitumia nikupe, hunitumii sikupi. Kama moto uwashe utakutokosea chungu, hukuwasha hautokosa. Utaangalia moto wa yua kwamba huyu ni mashao ni Kristo, wayua lugha hiyo kwamba huyu ni washao ni Kristo, mimi si wake, huyu ni ashao ni Yahudi, mimi si wake. Na lao ilikuwa kanuni za kijamii huenda kwa mujibu wa imani, hatungeshindwa na wasokuwa waumini. Haya mambo hayataki dalili hivyo. Angaliani hapa tulipoketi, hapa tulipoketi. Kila tulichonacho hatukukiunda sisi wenye imani, tumeumbiwa na nani? Na makafiri. Kila tulichonacho hapa sasa hivi. Kwa speaker ninayo, mpaka hii kompyuta nitumiao, mpaka ile joho mbelo, mpaka hii kofia mbao, yote hakuna made ni ya nchi ya Kiislamu. Zote ima ni China, ama ni Thailand, ama ni Taiwan, ama umeelewa? Zenu ziwa hazieti kwa la ilaha illa Allah, hazitokuya kofia kwa la ilaha illa Allah, hazima hayai majoho kwa la ilaha illa Allah. Yatakuya majoho ndio Imamu Ridha, Salawatullahi wa salamuhu alayhi katika safari yake alipokuwa anaekelea Ardhutus, uko ndani ya haudaj. Haudaj ni kile kijumba kipakiwa kwenye nini? Ngamia. Utukuziwe kama mfungwa, atolewa huku apelekwa kule. Akapita mahali kwa wafuasi wa Ahlul Bayt, wakamsimamisha, wakamuuliza ufunguo wa peponi, Maulana, shortcut. Twajua huruhusiwi kunena. Akawaambia, man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, atakaye kunena la ilaha illa Allah ataingia wapi? Peponi. Akafinika pazia akenda hatua kadhaa, akasimamisha, akaogopa kuna wale wapumbavu kufasiri maneno makosa. Akatoa kito akawaambia, bishartiha wa shurutiha, bishartiha wa shurutiha. Maanake alitukulia jamaa watakwenda kuguria wakati la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, wajua kesho ndio peponi. Akatoa kwenye kito kwa mbali, akapiga yoyote, akamwambia hae, bishartiha wa shurutiha wa ana min shurutiha, yani leadership. Ana anaikusudia Imam Ridha pale, yani ana imam, imam qiyada. Awambia la ilaha illallah aine nao tangia peponi, lakini ina sharuti, na moja katika sharuti zake ni nini? Ni uongozi. Moja katika sharuti ya la ilaha illallah kukupeleka peponi lazima iwe na nini? Na uongozi. Kwa hivyo ndugu zangu, hizi ndizo kanuni, na ndio utakuta Mwenyezi Mungu amekuya kunena katika aya kadhaa kuhakikisha kwamba huwezi kuichallenge kanuni ya kijamii, huwezi kuivunja, huwezi kuipata ina mabadiliko. Ile ile iliyowaadhibu wakati wa Nabii Allah Nuh yaweza kutuadhibu sisi leo bila ya kujali. Ndio utakuta Mwenyezi Mungu akaunena sunnatallah walan tajida li sunnatillahi tabdila, hakuna mabadiliko yaweza kuingia. Walan tajida li sunnatillahi tahwila, hakuna tahwil, kuizungua, kuibend kama vile katiba zetu zinavyobendiwa, hakuna, huwezi kuibend, imenyoka moja kwa moja. Wala mubaddila likalimati la, hakuna awezao kuzibadilisha kalimatu za Allah. Na ndio akawaambia Mayahudi ile aya ndoanza nayo katika Suratu Nisa, na wengi katika sisi wanafikira kama hizi, naomba tuzisahihishe kuanzia leo. Laisa biamaniyikum, mimi imani yangu, kuna baadhi ya Waislamu yeo mabongo yao huishi fikra za Kiyahudi wakajiita Waislamu kwa sababu lugha ni za Kiyahudi. Sikilizani niwaambie kitu kimoja, asokuwa mtumi na imamu, ukimuona mtu hugawanya pepo, huyo Yahudi, kwa sababu agawanyao ni ule alichonacho yeye. Mimi sina hakika kama nitaingia peponi, itakuwaje niwe na hakika kukupeka wewe? Kiona hizi lugha sawa ziwe kwa mashehe ulemba motoni Yahudi. Mayahudi ndio walikuwa la yadkhula aljanna illa man kana hudan, sio Qur'ani inapotuambia Mayahudi ndio walikuwa kwenye tabia hiyo. Nani ule si Myahudi haingii peponi kama ya babao. Hawa mashehe wazungukao wakigawanya pepo na moto, nafikiri pepo za babao si za Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu awaambia laisa bi amani, usimpe mtu hope ya pepo, mwanzo kapigane ujipe hope nafsi. Ni nani mwenye hakika ataingia peponi? Kama twajuana sisi, bali linsanu ala nafsihi basira. Mpaka leo uketi yeye unene ankuliwa fulani wa peponi, ankuliwa fulani wa motoni. Subhanallah, hata mitume hawakusikilia kiwango. Laisa bi amaniyikum, si ndoto zenu. Mwenyezi Mungu awaambia, si mnavyoota nyinyi ndio mtaona kuyaona mambo huko. Laisa bi amaniyikum, si matamanio yenu, si ndoto zenu, wala amani nyinyi Waislamu tena waambia, wala amani ahli alkitab, wala ndoto za ahli alkitabi Mayahudi na Manasara. La, mambo hayako hapo kwamba wewe unena wewe tangia peponi ndio tatiwa. Kipimo cha kupeka watu peponi ni hiki, man ya'mal, motoni au peponi, man ya'mal su'an yujza bihi, man amila salihan falinafsi wa man asaa Fanya wema utakupeka peponi, ukifanya uovu ni nani atakwambia unaofanya ndio wema? Nani? Kizaazaa kiko hapo. Kwa ila kila mtu huona wema, uona wake ndio wema. Ni nani atayekwambia hono unaofanya wewe ndio wema utakaompa? Ni bidii yako, akili yako, imani yako wewe na Mwenyezi Mungu, mpaka ukinaye akili yako kwamba hili nifanyalo sawa. Na ndio Mwenyezi Mungu akakurudishia mpira kwako, akwambia bali insanu ala nafsihi basira. Wewe ukitoa sadaka ama ukatoa zaka ama ukamsaidia mtu, ukweli wa mambo wewe ndani ya nafsi yako wajua umemsaidia kwa malengo ama umemsaidia. Hakuna mtu mwingine anaweza kujua na kwa umeilenga kura ile ama umefanya kweli li ajilillah. Nani anaweza kujibu swali hili? Ni mwenyewe peke yake yule aliyofanya nini, alotoa. Haimaanishi kutoa kwa siri wala kutoa kwa dhahiri, zote hizi hazijalishi. Aweza atoa kwa dhahiri ana ikhlas, na atoa kwa siri hana ikhlas. Hizi zipimo zingine zisiwa hadaya. Aweza kwa mtu kutoa kwa dhahiri kwa sababu masala ni yeye, akisha kutoa roho zake usahau. Haishakwambia wewe bwana umenitupa yao na mimi siku fulani nilikusaidia. Kwa hiyo kutoka siku alipokupa huyo alikuweka akiba, hakukupa kwa ajili ya nani? Ya Allah. Alikuweka akiba siku fulani na yeye ufanye nini? Umfano. Sasa Mwenyezi Mungu akwambia si masala ya ndoto zenu shekhe, ukifanya fanya bainaka wa baina Allah. Ikiwa roho yako imekubali kwamba mimi hili jambo nafanya ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, fanya. Hakuna mtu mmoja aweza kuja kukwambia hilo sawa na hilo si sawa. Ana haki ya kunena, huwezi kumzuia. Ana haki, unajua hawezi kuzuiana haki ya kunini? Ya kunena. Mathala mimi sasa ukanena nikakwambia wewe kafiri kafiri, kwa ndia yao mpaka siku ya kufa utakuwa kafiri. Ha? Mathalan yani kama ndo uradi wangu shishie tasbihi unena fulani kafiri, fulani kafiri, utakuwa kafiri kwa Mwenyezi Mungu? Ama itakao kukufanya kafiri ni matendo yako na imani yako. Kwa hivyo watu kunena kawaida. Kuna wengine kulipwa mshahara wanena, utafanya nini? Kuna na wengine maumbile kunena. Mungu amemuumba kazi yake nini? Kunena, kukosoa. Sasa wewe huwezi asiku nini? Ndio ile usitie akilini. Mitume pia, lao mtume angekuwa mtu kuambiwa huwa, basi mtume wetu waliyadhu billah atakuwa majununi. Aliambiwa mara ngapi majununi? Na waliomwambia majununi si chokora, ni mataikuni wa Maka, ni ile migogo ile ya Maka, watu walokitegemewa katika Maka ndio walosimama wakanena hadha sahiru, hadha majnun, hadha kadha. Ndio mtume alikuwa mganga? Ndio mtume alikuwa majnun? Chana naye, angalia nafsi yako. Na lau wallahi, kuanzia nafsi yangu na mimi sote tutaamua kila mtu kwanza kuirekebisha nafsi yake, hakuna mtu atakuwa na time ya kuketi kumwangalia kosa la mwendani wake. Atakuwa kullu insanin mashghulun binafsihi. Na ndio mara nyingi utapata hadithi zinatuambia hasibu anfusakum qabla an tuhasabu fa inna lighairiha min al-anfusi sijui hisabu. Hizo nyingine zina mwenye kuzihesabu, si kazi yako. Hisabu yako jirekebishe wewe. Hapa nitakuwa nimemaliza misingi mitatu nataka tutoke nayo. Kanuni za kijamii hazifanyi kazi bila ya uwezo wa Mungu, hazifanyi kazi juu la maamuzi ya nani? Ya mwanadamu. Kanuni za kijamii ni thabita, mutarida, shamila, hazimvui mtu, hazikeuki mtu, zikiamua kufanya kazi kufanya kazi, hazijali imani ya mtu. Nataraji haya yamefahamika. Kesho nataka niingie kwenye kifungu kingine, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na uzima. Suala fupi tu napenda kuambia, maana nimenena wengine hawajui. Ikifika saa 12:05 ndio kipindi cha kumalizika darasa hapa. Wale ambao pengine wako mbali wana shughuli, mtu asione dhiki kuinuka kutoka.
Tofahamiane, sababu wewe una shughuli zako na mwingine una shughuli zako, na mara nyingine hubidi mimi niongeze dakika 2-3. Kwa hiyo wako wale wenye nafasi pia usiwanyime kuketi kufanya nini? Kusikiza. Na kila mmoja ahisi uko huru. Tangu kuwe uko huru, ila basi tuone huyu ataka huyu asitaka haya. Swala fupi la leo nataka kuliuliza, lililoulizwa, afwan, anena twaambiwa peponi kuna milango mingi na kila mlango una jambo lake lema la kumpeka kwenye huo mlango. Mfano, ukifunga utapekwa kwenye mlango wa namba 1 tujalie. Usiwe ukiswali kuna mlango wa namba 2. Sijui ukinini kuna mlango namba 3. Sasa huyu auliza maswali mawili. Je, ikiwa mimi mmekwenda na matatu manne tangia milango yote na tangia vipi? Sijui tumeelewana vizuri sana. Kwanza. Pili, kisha hungia kwenda wapi? Kwa sababu mlangoni ukiingia upande wa pili kuna nini? Kuna pa kuingia, sio? Taingia wapi kwenda wapi? Sasa yeye pengine hutasawar huyo alouliza ni kama hunu msikiti wa Swafaa una milango 6. Sio? Kuna hono, kuna na ule, kuna na ule, kuna na ule, kuna na kule nyuma miwili, kuna na kule chooni. Yote nafikiri kama sikukosa 6 ama 7. Lakini kila mlango utakao kuingia mwisho ungia wapi? Ungia Swafaa, sio? Sasa yeye pia auliza, hey, hii milango 7 ni kila mlango hukuingiza nyumba nyingine ama hungia nyumba hiyo hiyo sote? Ni tu huyu imekuwa kwa mlango wa wakubwa, huyu imekuwa kwa mlango wa watoto. Si iko zile kwenye holi? Kuna ule mlango wa wale class A na mlango wa class B. Kwa ufupi ndugu yangu aliuliza swala hili, milango inayozungumzwa katika pepo ni daraja za pepo, si milango kwa maana ya mlango wa kuingia. Si milango kwa maana ya mlango wa kuingia, ni daraja. Pepo ziko aina nyingi. Ndio ule shekhe mmoja wa zitekesho, namtekesha sana ile nini yake, alinena afadhali kuwa mlinzi wa geti la peponi kama kuwa bosi motoni, sio? Kuna shekhe mmoja Tanzania katika hotuba yake alinena afadhali kuwa mlinzi wa geti la wapi? La peponi kama kuwa bosi motoni. Sasa yeye akikusudia si milango, ni daraja, ni pepo. Pepo ziko aina. Kuna Firdausi, sijui kuna Jannatun Naim, kuna Jannatul Ma'wa, ahsanta lunema. Ziko aina 7, na hizi pepo 7 ni kama huduma ni standard tofauti tofauti, lakini kila huduma iliyoko katika daraja ya 6 ya 7 pia iko na zaidi ya hiyo. Sijui umenielewa? Tuje kwenye mifano yetu, funga na saumu zitushishie. Tujalie stage ya kwanza huruka kidheri. Upo vizuri sana? Kitupu. Stage ya pili kuna nini? Chapati na kidheri pia kiko. Umenielewa, sio? Stage ya tatu kuna sambusa na chapati na kidheri pia ziko. Sasa haina haja wewe ikiwa ulikuya na swala ukaingia stage ya tatu uwe na lazima kwenda ya kwanza. Kidheri pia pale fanya nini? Kiko. Sijui tumeelewana vizuri sana. Kwa hivyo mlango utakao kuingia ni mmoja, lakini ikiwa wewe umekuya na saumu na swala na nini, wewe utabaki utakwenda Firdaus. Firdaus utapata zilizoko kwenye ya 6, zilizoko kwenye ya 5, zilizoko kwenye ya 4. Kwa hivyo haitakuwa na haja uteremshwe ya kwanza pia upate zilizoko kwenye ya kwanza. Mlango ni ule ule mmoja, walhamdulillahi rabbil alamin.